Maisha na yale ambayo tumeyazungumza nyuma kuhusu mapito ya mchungaji Kimaro na mambo mengine tumefikia mwisho, tunayaacha hayo, tunawaachia dayosisi na viongozi wa dayosisi kama mamlaka, kama ofisi watamaliza wafanyeje. Lakini kuna mambo ambayo yanaibuka sasa katika sakata lile, kuna mambo yanaibuka, mambo ambayo yanatutukana, yanaleta uchochezi, yanaleta mambo mabaya na yanaandikwa kwenye mitandao. Tukinyamaza yataonekana kama kweli, na hawa watu wengine wala hawafahamu kitu kinachoendelea, lakini inawezekana wanatumwa na wahusika ili watamke mambo mabaya. Kwa hiyo hayo hatutanyamaza, tutayajibu. Ili tunyamaze, hawa wengine watu wao wanyamaze pia. Na hapa kuna mtu anaitwa Masai wa Yesu ameandika ujumbe huu kwa kwenye mitandao, na natamani wakati mwingine watu wanashughulika na mambo ya uhalifu wa kimtandao wamtafute huyo Masai wa Yesu. Na najitamka Masai wa Yesu kwa sababu ya woga. Mimi hawezi kunikabili, huyu ni moga, hana ushahidi. Na kama anaweza aje anikabili mimi. Na namba yangu atafute anikabili, au aniite kule aliko nimuone ana kwa ana, nione kama yeye Masai wa Yesu au Matumbi wa Yesu, au Mjaruo wa Yesu au Mpitimbi wa Yesu. Masai wa Yesu ndio Yesu Masai. Haya ndio mambo ya kijinga haya, yatimie Masai wa Yesu. Sisi wa Masai tunasema ukweli. Sasa nataka nisome message yake. Nyinyi viongozi wenzangu msikasirike, hizi ndio message na sijui anapata wapi hivi vitu. Tunazisema sababu kunaonekana kuna ushahidi kwamba ana taarifa sahihi, ana taarifa ambazo amepewa, aziseme. Ujumbe wake unasema hivi, na usoma. Nikimaliza huu basi. Unasema, Mchungaji Chediel Lwiza hufai kuwa askofu wa Dayosisi ya Mashariki na Pwani. Mbinu na njama zako za kumwangusha Askofu Malasusa zimegundulika. Nianzie kwa kutoa neno la pole kwa baba Askofu Alex Malasusa. Pole sana baba kwa jaribu linalopitia. Namuona Lwiza kama mbwa. Anamuita msaidizi wa askofu mbwa. Anataka kumng'ata mwenye mbwa. Na ujumbe huu mnauona viongozi mnanyamaza. Mwisho wa mbwa huyo huwa mbaya sana. Kwa ajili ya uchu wa madaraka na ukabila vinaingizwa vitu vya kijinga. Na hiki ndio kinachoendelea hiki. Unamharibia askofu, kanisa liondolewe, aondolewe kwa aibu, uchukue wewe madaraka. Tabia mbovu sana hii. Na ipo kwenye mtandao, msaidizi anatukanwa namna hii. Askofu Malasusa amekulea, ndiyo amekuchagua uwe msaidizi wake kati ya wachungaji wengi kwa kufuata katiba ya dayosisi yako. Leo mnamvua nguo hadharani. Kweli Mungu hatakuacha salama wewe Lwiza. Huyu Masai wa Yesu anasema sisi Masai kusema kweli ndiyo tabia yetu. Mpumbavu kabisa, tabia yenu wapi kusema kweli? Waongo nye. Na leo nasema kweli. Lwiza na kikundi yako ndio Masai kweli ya Wazaramo. Hapa ndio inapoingizwa, ndio penye ugomvi hapa. Wazaramo tabu kweli yani. Ikiongozwa na mchungaji King'omela, ametokea wapi? Mkuu wa jimbo. Mnapanga njama nyingi tangu zamani sana kuhakikisha mnamlipa kisasi askofu Ngwamba. Sasa Ngwamba kaondoka muda mrefu, kivuli chake kinawatesa. Ujue Ngwamba ana nguvu. Nauliza swali, kwani Malasusa ndio amemuondoa Ngwamba? Yaani Ngwamba hayupo, yupo midomoni. Ujue Ngwamba bado strong sana. Mwaka wa 25 bado mtu anazungumza habari za Ngwamba. Ndio upuzi mkubwa sana. Ngwamba ana nguvu. Kwa nini mnasema kuwa Malasusa hata kabidhi fimbo kama Ngwamba? Kama Ngwamba? Namhurumia sana, mwacheni Askofu Malasusa wetu akae kwa amani, amalize muda wake salama. Kwani askofu mna dili gani huku? Wenzetu mnapata nini huku cha maana sana? Askofu kibibilia mtu mdogo sana. Askofu Malasusa tunakuombea sana, maana wanakuroga sana uishiwe nguvu ya maamuzi. Yaani watu wanamroga amue vibaya. Ikiwa kweli askofu anarogwa na watu wepesi hafai. Watu wa kawaida ukiona bodyguard kapigwa mtama basi ujue wewe kimbia anayekulinda. Yaani askofu anarogwa, anaombewa na wewe Masai, huyo sio askofu, huyo asihofu. Askofu arogwi, yeye ndio kiongozi wetu, anarogwaje ili akosee? Na ndio maneno yao. Waibike kabisa ili mbinu yenu Lwiza na timu yenu imefeli kabisa. Mwaka iliyopita, eti mwaka iliyopita ulianzisha mgogoro usharika wa Kimara, na huyu msharika wa Kimara kwa makusudi kabisa ili kumchonganisha mchungaji Wilbrod Mastai. Asa Mastai rafiki yangu, namtaja kwa sababu umeandikwa Mastai, sina ugomvi na wewe. Nataja kwa sababu message imeandika na kuheshimu na kujali na kupenda mchungaji kweli kweli, bonge la mchungaji. Lakini hapa nakutaja kwa sababu jamaa kaandika message na mimi naisoma, huyu anajiita Masai au Matumbi wa Yesu.
Anasema unichonganisha mchungaji Wilbrod Mastai na Askofu Malasusa. Ulimnunua binti mwanamke akatoa ushuhuda wa uongo wa uzinzi. Ili jambo halijui yule binti, mimi ndo niliyomtuma kwenda kule dayosisi. Hajui kwa msaidizi wa askofu. Na kila aliyempokea huyu binti walimtengenezea mbaya. Yule binti wa mapokezi pale akapelekwa Kisarawe. Ehe, anamuogopa yule wa Msasani kwa sababu yuko karibu na mkubwa. Lakini kila mtu aliyemkaribisha ameletwa kwangu. Huu ukitaka hili jambo usiliguse, hili liko pabaya sana wewe. We Masai matumbi wa Yesu, usijaribu hili jambo ulijui. Amefanyia uzinzi juu ya mtumishi wa Mungu Masai, alimdhalilisha ili dayosisi ichukue uamuzi juu yake, jambo ambalo waumini tulijua sio kweli kabisa. Anasema waumini maana wa Kimara. Anasema waumini. Wewe ulijua kuwa dayosisi ikimsimamisha bila tafiti tatizo lazima waumini wataleta mgogoro na dayosisi na askofu wetu mpendwa Malasusa aanguke, wewe uchukue kiti cha uaskofu. Kumbe ndio ugomvi wenyewe huu. Ni kiti cha uaskofu tu, kwani kuna nini? Uaskofu haujengwi na kabila Rwiza. Kabila inatoka wapi? Maana sio uchifu, bali ni mtu mwenye kibali cha Mungu na sio mtu fitina na hila kama wewe. Rwiza, hukuishia hapo. Baada ya ukweli wa kashfa ya Kimara kujulikana wazi kuwa ni ya kutungwa na ukapewa hadi jina la binti yule uliyemtuma na jinsi alivyolipwa, ukabadili gia angani, ukaanza kutuma watu wamchafue baba askofu kuwa ameweka mbegu sehemu na imeota. Si mbegu ndio kitu gani? Baba askofu ameweka mbegu? Kwetu Wamasai mbegu kuota sio laana, hiyo ni heshima kwa ukoo, hata kama ni kweli au sio kweli. Wewe ukatumia hiyo kama fimbo ya kumchapa Askofu Malasusa hadharani. Ulimvua nguo sana na kuliaibisha kanisa, ukizani tena hata Kiswahili hawezi, ukizani umemwaibisha yeye. Wakati huo nilikuonya sana, nikasema kama unataka kiti jishike kwa Mungu na ufanye kazi zionekane na watu kwa macho ya nyama. Kumbe msaidizi unamjua huyu mtu alikuonya. Badala ya kufanya kazi ukaendelea mbinu yenu ya kutumia sharika zenye nguvu kumvuruga askofu wetu mpendwa. Ndiyo ukafikia hatua ya kumpa adhabu Dr. Kimaro. Haya, unaona? Adhabu ikawa kati kati ya semina ambayo waumini tulisubiri kwa hamu sana tuivushe. Ndio maana nilisema mimi, jamani, kuna mtu anatafutwa hapa. Mmeona hii? Sielewi kwa nini hukuongoja amalize semina, lakini uligundua kuwa ulijua ukimuondoa kwenye semina lazima wafuatiliaji wa semina dunia nzima wataandamana na ndio itakuwa ushindi kwako, maana ulijua Askofu Malasusa lazima aondolewe kwa aibu. Hajui hata kwa nini askofu anaondolewa kwa njia gani huyu. Mamlaka ya kuandika barua uliipata wapi? Kweli ni kiburi cha upofu. Unampa barua Kimaro, umeipata wapi? Matakwa yenu sio ya Mungu. Rwiza, tumekujua vizuri sana pamoja na genge lako la wahuni, yani wanaojiita Wazaramu. Wazaramu wanaitwa wahuni feki waliochanganya wazazi. Hamtafanikiwa kabisa na uaskofu wa Mashariki na Pwani utausikia redioni. Jambo lililomuumiza watu sana ni wewe Rwiza na genge lako kumtuma mchungaji Hananja mtandaoni kumtukana Askofu Malasusa. Hivi wewe ni msaidizi wa askofu kweli au wa Malasusa? Au sisi ndio hatuna akili? Hananja amemtukana askofu, amemwita hana akili, amemwita msanii wa movie za Kihindi. Kweli ndio ulivyolelewa na kanisa kumtukana mkubwa, mkubwa hivi? Ye mwenyewe anamtukana Rwiza. Umemvua nguo sana Askofu Malasusa. Aha, na wala hukuogopa wala kujali heshima na nyadhifa alizowahi kushika duniani kama makamu mwenyekiti wa fungamano la makanisa ya Kilutheri duniani, pia mkuu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania kwa miaka 10. Wala hukungoja hukuogopa status yake hiyo. Kwa nini unaruhusu mateja akina Hananja wamtukane mtu ambaya ni alama muhimu wa kanisa letu? Akaandika hivyo ambaya. Mungu hata nyamaza Rwiza, utaondoka hapo ofisini muda si mrefu, utalaumu sana waliokudanganya. Umemuumiza sana baba Askofu Malasusa. Huyu ametumwa huyu, au sio? Juzi umeenda usharika wa Kijitonyama kufanya nini? Na alijuaje? Tulijua unakwenda kama msaada wa askofu kutuliza na kumaliza tatizo kabisa. Uwezo huo ulikuwa nao, maana ulianzisha wewe sakata hili la Kimaro.
Hatimaye hukufanya chochote zaidi ya kuongea utumbo utumbo. Yeye anatukana mtu hata kama babako kosea, utumbo utumbo, hukuwa na hoja hata kidogo. Ulipata ujasiri wa kuongea udiakonia mbele ya watu waliovurugwa wanamtaka Kimaro wao. Naamini ulielewa kabisa lugha ya macho na sura za wale watu waliotaka kusikia nini toka kwako, lakini ulijitahidi kuwachochea hasira ili kuwachonganisha na Askofu Malasusa. Hutafanikiwa Lwiza. Nimeongea na watu kadha Kijitonyama, kwa kweli umejimaliza, maana wao wana akili kuliko wewe, na unakuelekea wao wameshafika siku nyingi sana. Kwa kuigusa Kijitonyama, napenda kukuambia kwa heri Lwiza, kwenye nafasi ulionayo sasa. Nafasi imekuwa kubwa kuliko uwezo wako. Nampongeza sana katibu wa usharika wa Kijitonyama, ameonyesha ukomavu wa hali ya juu sana. Umesoma taarifa bora sana iliyojengwa na hoja ya msingi sana. Nikasikiliza zaidi ya mara moja ya mtandaoni. Nilijua Lwiza utasimama kujibu hoja, kumbe bure kabisa. Jambo la ajabu, nasikia umepanga mchungaji usharika wa Kijitonyama mahali ambapo Jumapili wewe mwenyewe ulitoroshwa kwa mlango wa nyuma. Hii hatari. Ukaogopa waumini wenye hasira. Au kweli Wakristo wana hasira na kuua mtu. Nikashangaa sana hiyo mchungaji, eti huyo mchungaji anaandika hiyo mchungaji akaenda kuripoti pale alipotoroka Lwiza kwa mlango wa nyuma. Nitashangaa sana hiyo mchungaji akaenda kuripoti pale alipotoroka Lwiza kwa mlango wa nyuma, kumbe msaidizi alitoroka. Na shauri kama mdogo wangu Lwiza, mimi jika lako ni juu yako, nisikilize upone na umalize salama jambo hili. Nenda kwa moja, nenda muombe Askofu Malasusa msamaha kwa yote uliyomtendea na kuwaumiza.